Moja ya kitu ambacho unatakiwa kufanya kabla hujaanza session zako kama unapiga upper body, nikizungumzia upper body ina maana kiwiliwili cha juu. Kama unapiga session ya shoulder, unapiga session ya back, unapiga session ya kifua, kujivuta ni swala muhimu sana. Kuweza kupiga pull up ambazo zinapatikana hapa ni muhimu sana. Kuna hii hapo ambayo unaenda wide, lakini pia kuna hii hapa mid. Kwa hiyo mimi kwa sababu napiga kifua, napenda mara nyingi sana niende wide. Okay. Kuna wengine wananyosha miguu na kuna wengine wanakunja. Okay. This is 1, 2, 3. Yes, kama nilivyotoka kuambia leo tunapiga chest workout session yetu ya kwanza kabisa tunaanza na bench. Huwa na insist kabisa kwa yule beginner, anza na uzito wa kilo 10. Kwa maana tutaanza na taratibu kabisa hapa kilo 10, lakini pia huku nako tutasogea, nitaweka nako kilo 10. Sawa. Huu ni uzito kabisa wa kawaida kabisa kwa watu ambao wanatumia hii hapa Olympic Barbell. Na kumbuka session yetu ya kwanza kabisa ambacho tutaenda kukifanya ni kupiga seti tatu kwenye barbell hii hapa ya Olympic Barbell kutumia plate za kilo 10 10. Na maana beginner unapiga huku 10 na huku 10, na maana ni kilo 20. Sasa unajua nini? Twende tukapiga seti tatu kwa kutumia hizi hizi kilo 10 wewe beginner. Cha msingi unachotakiwa ni kuzingatia posture. Tunaanza wide. Cha kwamba tukisema wide ina maana mikono yako inatoka nje kuliko ile size yako ya kawaida ili kuweza kuupasha mwili, na ndio maana tunatumia uzito mdogo. Let's do this. 1, 2, 3. 3, 4, 9. Bado tuko na we beginner. Seti ya kwanza hii hapa tumeweza kupiga reps 15. Sawa, unaweza ukapiga reps 20 lakini ziwe seti ngapi? Seti tatu. Upande wa wide. Tukisema wide ina maana unatanua. Na tunapozungumzia unapopiga kifua wide, faida zake ni kwamba inakusaidia kuexpand kifua, inatanua zaidi kifua, size ya kifua inakuwa kubwa. Twende kwenye seti ya pili ambayo tutapiga 20. Unaweza ukapiga 20 au 15. Let's do this. 3, 2, 1, go. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Seti ya tatu. Seti ya tatu tunakuwa tumeshaongeza uzito wetu, na maana huku itakuwa 15 na huku 15. Tunaenda kupress pia, hiyo inakuwa ni seti ya tatu. Lakini cha kuongezea zaidi, kama we ni advanced kidogo au intermediate, unaweza ukapiga mpaka seti ya 4 na ukaongeza pia. Lakini twende seti ya tatu kwa kutumia hizi hizi kilo 15. Let's do this. Okay, inategemea na uzito ambao unaupiga. Kama unajisikia uko comfortable pia unaweza kuongeza weight zaidi. Kwa mfano mimi hapa naenda kupiga seti ya 4, nimeongeza kilo 10, na maana huku itakuwa kilo 10 kilo 25, pia kule kilo 25. Moja ya pointi kubwa ambayo naweza nikakwambia kwamba pindi unapofanya mazoezi usikubali mtu akupelekeshe kwenye uzito, au sio? Nenda vile ambavyo unajisikia. Ukihisi maumivu piga lightweight, yani piga uzito mwepesi vile vile. For the challenge ndio maana nimeongeza kilo 10, na maana huku itakuwa na kilo 25 na kule 25, jumla napiga weight ya kilo Kilo 50. Let's do this. One, two, two, Okay, hiyo ni seti ya nne kwa sababu tuna advance na kumbuka tunapiga wide. Kwa mtu ambaye anaanza pia ukigusa uzito wa kilo 50 inakuwa fresh. Huku 25 na huku 25. Hakikisha unachoma za kutosha. Najua kuna watu ambao wanaweza kupush mpaka kilo 100, kilo 120. It depend tu, lakini leo tunamzungumzia mtu ambaye ni beginner ambaye anaanza mazoezi. Usisahau kutufollow kwenye page zetu, au sio? Let's do this. Tumetoka weza kupiga wide, sasa hapa tunakuja kupiga mid. Na maana tunaingia ndani zaidi. Sawa. Tunaanza na beginner kama kawaida. Tunaanza uzito wetu ule ule wa kilo ngapi? Kilo 10. Huku 10 na huku 10. Then tunapanda. Tumetoka kupiga wide, si ndio? Sasa hivi tunaingia kwenye mid, na maana tunapiga mid, baada ya mid tunapiga cross up, au sio? Twende, bado tupo kwenye chest, tunapiga mid. Okay. 3. Okay. 1, 2. Okay, hiyo ni mid. Kwa yule ambaye ni beginner unaweza ukapiga 15, lakini pia kwa yule ambaye ame advance au intermediate unaweza ukapiga reps 20 mpaka 25 kuhakikisha tu unachoma vizuri sana. Na unapopiga mid kumbuka kwenda seti tatu. Unaweza ukapiga 15, ukapiga 20, ukapiga 25 au ukaanza 25 ukapiga 20 ukaja 15. Hiyo yote ni katika kuweka sawa. Kinachofuata tunaenda kupiga cross up. Pindi ambapo tunapiga cross up mikono yetu haiwi wide, inakuja ndani kabisa. Na faida kubwa za cross up ni kwamba inakusaidia kupata isolation line, line ambayo inagawa kifua cha kushoto na kulia au titi la kushoto na la kulia, ziwa la kushoto na kulia. Nadhani unakuwa umenielewa. Ndio maana tunaita cross up. Na faida nyingine ya cross up ni kwamba inakusaidia kwa asilimia kadhaa kuweza kupata nyama ya mkono wa nyuma ambao ni triceps. Let's do this. Leo tutapiga cross up reps za kutosha. Mimi nitapiga 20. Let's do this. Okay. Okay. Tukisema kifua kina uwanja mpana, basi inategemeana pia na gym ambayo uko. Sawa. Kuna baadhi ya gym zinakuwa zina vifaa vingi zaidi. Hapa tofauti ambayo tumeweza kuifanya toka mwanzo kukompea na benchi ile ya kwanza ambayo tumeweza kupiga flat bench ni kwamba hii hapa mashine inakusaidia pia kwenye, tumetoka kupiga cross up, sawa eh? Tumetoka kupiga cross up na hapa pia tunaipata sasa cross up kwa asilimia 100 kwa sababu ni aina ya benchi ambayo inalazimisha kabisa kupata ile structure nzuri ya kifua, sawa, ile partition line, line ambayo inatenganisha ziwa la kushoto pamoja na la kulia. Sawa, tunaweza kupiga hapa ili tuweze kupiga cross up vizuri. Okay? Aya. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, and this is 5.
Okay, faida moja kubwa ambayo utaipata kutokana na hii mashine, sawa, ni kwamba inatengeneza hii hapa lower line ya kifua, unaweza ukasema lower chest, kifua cha chini kabisa ambacho kinatengeneza mstari mzuri kabisa huu wa kifua. Sasa kwa yule beginner anaweza kapiga 15, mtu ambaye ni intermediate yule wa katikati anaweza kapiga 20, lakini pia kwa yule ambaye ame advance unaweza kupiga 30 mpaka 40. Okay, faida moja kubwa ambayo utaipata kutokana na hii mashine, sawa, ni kwamba inatengeneza hii hapa lower line ya kifua, unaweza ukasema lower chest, kifua cha chini kabisa ambacho kinatengeneza mstari mzuri kabisa huu wa kifua. Sasa kwa yule beginner anaweza kapiga 15, mtu ambaye ni intermediate yule wa katikati anaweza kapiga 20, lakini pia kwa yule ambaye ame advance unaweza kupiga 30 mpaka 40. Inategemea na energy yako ambayo unayo. Kuna mwingine anaweza kapush zaidi akaweka kilo mpaka 50 huku 50 na huku 50 akapush. Hiyo yote inatokana na gym ambayo upo. Unajua kuna baadhi ya gym vifaa vinakuwa more advanced kama hii ambayo tuko leo, au sio? Let's do this. Bado tupo kwenye kifua. Yes, bado tupo kwenye kifua. Tumeweza kufanya flat bench ya kwanza, lakini pia tumeweza kupiga pale mashine ya kifua, lakini kwenye upande wa close up tumeangalia mid pamoja na close up. Na kitu kingine tunaweza kupiga hii hapa incline. Faida za incline ni kuweza kupata kifua cha juu, sawa, na kuweza kunyanyua zile nyama za ziwa kuhakikisha linakuja linakaa vizuri sana. Twende tukapige reps 15. Nakumbuka pindi ambapo unaweza kufanya hii hapa incline bench, unaweza ukapiga wide kama kawaida, unaweza ukapiga mid, lakini pia unaweza ukapiga close up. Twende tano tano, tunapiga tano wide, tano mid, lakini tano tunapiga pia close up. Let's do this. Hii hapa ni incline bench. Najitahidi kupiga ndani kabisa close up kuweza kuhakikisha nasaidia kupata ile isolation line, lakini pia kuweza kuboost nyama ya juu ya kifua, the upper chest, sawa, size inakuwa pia ukiwa unapiga incline bench, au sio, kwa juu. Let's do this. Okay. Let's go. Let's go 10. Okay. This is one. Two, four, five, six, seven. Bado tupo kwenye session ya kifua na kifua kina mazoezi mengi sana. Tumepiga mashine nyingi sana na kadri zidi ambavyo tunaenda na kuletea vitu ambavyo aidha ukuwa unavifahamu na unahitaji kuvifahamu. Kwenye kufanya mazoezi ya kifua kuna dumbbell fly, zile ambazo watu wanatumia dumbbell kwa ajili ya kuweza kuchana kifua, lakini kwenye baadhi ya gym kuna mashine ambazo ziko ready set up kwa ajili ya kuchana kifua kama hii hapa. Ukiangalia hapa nyuma, mashine nilolalia ni kwa ajili ya kuchana kifua. Kwa maana hiyo mimi nitaipiga hii huku ukiwa na uzito wa kilo 15 na huku 15. Kumbuka nadili na uzito mwepesi kwa sababu namfundisha yule beginner ambaye hajui kuhusu kifua na anahitaji kufahamu vitu vingi sana kuhusu kifua. Hapa tunaenda kuchana kwenye wale ambao wanatumiaga dumbbell fly, lakini hapa tunapiga kwa kutumia mashine. 3, 2, 1, 3, up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, Tunapozungumzia swala la mazoezi, siku zote hili swala lina uwanja mpana, na ndio maana VFITTZ tunakuja moja kwa moja kwako kuweza kukuletea baadhi ya mazoezi ambayo unaweza ukayafanya, au sio? Kukumbuka, tembelea VFITTZ, utaweza kuipata hii channel na uweza kuangalia vitu vingi sana ambavyo vinahusu mazoezi. Kumbuka kitu ambacho kinahusika sana kwenye YouTube channel yetu ni kwamba tunakupa dondoo muhimu zote ambazo zinahusiana na mazoezi, tips zile ambazo nzito ulikuwa uzifahamu kuhusu mazoezi, basi unazipata ndani.